Tena aliweza kukabiliana na men. Men, men, men. Eh? Hebu mpe hiyo microphone. Ah, atabarikiwa. You have struggled with. Nataka muone mahali Wakristiano wengi hupotezea baraka zao.
The man said, "Your name will no longer be Jacob. You have struggled with God."
Listen, you have struggled with.
God.
Hiyo ni verse
28.
Mwanzo 31, eh? 32 and verse 28. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 28 and verse 32 28. 32 28. Imesema very encouraging word there. Imesema 28. Akawaambia jina lako, okay, ni hapo 32 28. Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Pigeni neno la Mungu makofi mazuri. We pigeni Yesu makofi mazuri tukienda kuomba. Pastor kabisa. Hapo imesema Yakobo ameshindana na watu. Kwa hivyo dunia hii tunapozidi kuendelea na ibada hii, mambo ya Mungu mpaka Yesu arudi, kuna vita kati yetu na watu. Yeah? Kwa hivyo kuna uwezekano wa mimi mchungaji Njoroge nijibizane na watu fulani mpaka Mungu aonekane. Nini? Kuna uwezekano hata sasa Mungu alisema punda na vijana weka kando. Ushinde watu na pia Mungu akiwa mbinguni aseme ya kwamba ni kweli umeniweza hata mimi. Na hapo ndipo sasa umesema ya kwamba mimi kutoka niokoke 209, right from 209, na niliokoka ukiwa Wednesday. Hii 209 ukiwa Wednesday fulani. Mimi kuna kitu niliamini tu toka kitambo ya kwamba it is not easy to make it. Mimi kuna wakati nilikatazwa kwenda kesha, na mwenye alikataza ananiambia kesho lazima tufanye kazi kubwa na wewe, na mambo nakuchomelea. Kaniambia usiende mahali ulale usingizi mzuri, ndio kesho tufanye ka. Mwenye ananiambia nisiende mahali nilale vizuri ni Friday jioni. Yeye anasema niko kwa nyumba na hakuna lingine, nitakula nilale. Unajua nilimkuta Thika stage. Unajua namkuta saa ngapi saa hiyo? Namkuta saa 3 huko nikielekea kesha. Hata akaniuliza, yaani Njoroge niwe? Mbona tiga ki? Mtu nimeacha kwa nyumba, yaani ni wewe. Yaani ni wewe. Na ni mtu ambaye maishani mwangu siwezi chezea, siwezi chezea, siwezi chezea. Lakini wakati huo ilibidi tucheze hiyo mchezo. Nimekwambia maishani mwangu si mtu wa kuchezewa. Na ni yule mtu ambaye hata ameikuja hapa nikamhagi nikalia. Najua mnaanza kufunguka macho ni nani. Nilimuhagi nikalia hapa tu mkiona. Sababu maishani mwangu ni wa muhimu na hako na baraka zangu. Lakini kuna nyakati nilikuwa na nikiamua kutii Mungu na hakuna lingine. Mpaka kwanza kusemekana hapana. Huyu kijana sikumtoa kwenye nilimtoa nimlete huku Mwihoko afanye hivyo anafanyanga. Si unaikumbuka mahali mlikuwa mnanivuta? Mnajaa kwa dirisha ya workshop. Eh? Na siogopi. Siogopi. Hii, yani sima ushindane na watu na washinde kwenye wanahitaji kushindwa, na pia hata Jehova aseme ya kwamba hakuna lingine. Huyu mtu lazima abarikiwe. Kwa hivyo kuna uwezekano wa wewe mahali wewe unaojiona wewe mwenyewe pero yalipa wewe. Msalimie mwambie wewe. Kuna uwezekano binadamu Zako azuie ufike mahali Mungu anataka. Hata Bwana, unaona mabwana, Bwana yako. Haleluya. Yaani kuna mama wanafikaga mahali wanasema mimi mambo na Bwana kwa hili nitimize yaliyo ya Jehova na nipate yenye nafaa kupata duniani. Yaani kuna watu wanaamuanga huyu bibi yangu ni mwema, lakini kwa wakati wakae kando. Si kwa ubaya, ni sababu kuna mambo lazima itimizwe. Yaani hii safari ina milima, ina mabonde na ina mambo mingi ambayo tunakutanaga nayo na mengine kukata. Ni sababu unasikia wapasta hapa akisema kuna watu walisikia wana okay, mambo na unabii. Unabii wa Mungu ni very wide. It is very wide. Na not unless kanisa iinuliwe ikaribie Mungu, watu wengi hawajui what is prophecy. Watu wengi hawajui unabii kusema nini. Hata wachungaji wengi. Kuna aina ya wachungaji ambao hata sasa wako church, they know they are prophets. But unabii ni very wide. Unajua wewe ni mnabii wa mwenzako hapa. Hebu salimia mwenzako hapo, mwambie pokea baraka ya ajabu. Unajua uko na uwezo wa kukutana na mshirika wa hii church akienda hospitali akose kuenda akiwa amekaliwa na kipepo fulani. Nini? Mimi nilikutana na mama fulani hapa Kizito, kwa napeleka mtoto Kenyatta sababu ya macho. Mahali tulikutania tu hapo area Kristo, kutoka kwake tu kwa nyumba gate hivyo tukakutana. Kamwambia wewe mama, nini shida na mtoto? Ni macho, nini nini? Kamwambia rudi kwa nyumba, fanya hivi, fanya hivi, mpaka wa leo hiyo shida iliondoka na ikafika mwisho. Bwana asifiwe. Kuna huo unabii wako na huyo mwingine. Kuna unabii wako unafaa kutumia kwa nyumba wewe na bwana yako kumtabiria, siku moja ataokoka, siku moja maisha itabadilika. Hata wale wazazi wengi unakutaka unawapelekea kitu, unawaangalia ama unawatunza na njia fulani, unanunulia mzazi nguo, chakula, nini, na hajaokoka pengine, hata pengine ni mlevi, na anakuambia barikiwa. Si unabarikiwa hapo? Si unaelewa sasa? Kuna unabii wa aina nyingi sana, ama ulimi huwa unatumika na njia nyingi na kona tofauti. Sasa inside church kuna hiyo sasa ya wewe na hiyo mwingine, kumwambia pokea baraka, pokea chenye huna, inuliwa. Hebu mwambie ndio nipa kitu fulani, hebu mwambie kitu fulani. Mtakie mema, mtakie mema. Sasa hiyo nini unafanya? Unamtabiri. Na ndio church hii kanisa nasemaga, hii nasemaga hivi, ukiona mtu amekuja hii church ako na mambo zake za huko nje na amekuja nayo church, mumekaa pamoja na yeye. Mchungaji kama mimi niseme hivi, salimia mwenzako, mwambie Mungu ni mwema, mwambie ainuliwe, abariki. Uone mwenye mmepakana naye hakusalimii, vacate quickly. Vacate quickly. Sababu atakuambukisha. Okay, ni yeye mmepakana, saa hiyo ni yeye usaidizi wako, ni yeye atatumika mambo fulani. Mimi niko hapa nikisema salimia mwenzako, ni sababu siwezi kuja hapa kuwasalimia nyote. Naoshaka mtu mmoja hapa miguu ama wawili, alafu hiyo kitu inaendelea. Alafu nimekwambia hivi, chachi kama hii, ukikaa na mtu mwenye amefika mahali hataki kuongea sana, ameinama hapo, salimiano bado ameinama, kenye utafanya ni kumuondokea, umwachie kitu peke yake hapo. Eni atakurejesha nyuma. Angalia, si ni mambo yana huko nje amekuja nayo church. Hiyo mambo inatuhusu sisi? Haituhusu. Wewe ondoka. Huwezi mwambia ondoke, wewe ndiye mzima. Tafuta mwenye amekaa peke yake umkaribie. Umsalimie, wewe ndugu, wewe dada, Jehova amesema. Eni, na ni church kama hii bila kuwa na furaha huwezi saidika. Yaani church kama hii haitaki ubebanishe. Unajua ukibebanisha mizigo ni mpaka uiweke chini. Hata Mungu alifanya Ibrahimu abebwe siku tatu na ile punda zake, ile punda. Alibebwa 3 days. Ya tatu aliambiwa Ibrahimu, mlima ndio ule, punda kando na vijana kando. Peke yako na miguu yako. Kuna mahali nafikaga, lazima maishani ujipeleke. Bwana Yesu asifiwe. Eni, nimekwambia hivi ndugu, ukiona mmepakana na mtu church, unasalimiana, ni mchungaji anasema. Mchungaji atafanya mambo mengine na kaa utoto tu. Unajua Yesu alitengeneza matope, fanya hiyo matope na mate yake, alafu akapaka kipofu macho. Akamwambia akaoge. Kazi yangu ni kumfanyisha tunakaa wana wana.
Salimia mwenzako, high five, hagi mama. Mimi najuaga zile salamu za watu wako ndani ya roho, mtakaposalimiana ile impact inafanyanga kilicho ndani ya huyu kikute huyu. Kama hapo na kipawa uponyaji ina penetrate kwa huyu. Huyu naye ina penetrate hivyo. Sababu mikono yetu kama wachungaji inakuwaga hapa, hapa unaona hiyo mkono nimefanya hivyo. It has a spiritual tap. Unaona ile tap ya maji eh? Inakuwaga na spiritual tap. Na ndio sababu unaonaga tukiguza watu wanaanguka chini. Na wakati unaonaga hata nikipakana mafuta mtu wako pale anaanza kutetemeka. Why? Sababu hii mikono iko na spiritual tap. Hii tap ikigusa hapa, ikigusa hapa, igusa hapa. Mchungaji awe amejisikia na ako na Mungu, anafaa kilicho ndani yake kitoke, hiyo neema itoke. Ukiguswa hapo ikuingie wewe. Inapokuingia, si hapa nani ameigojeka tonsils? Nani ameigojeka tonsils hapa? Tonsils. Akakuta daktari akamruka sindano yenye inaduka nako na ambiwa ngojea dakika moja. Na hata unauliza umeitapika. Nani anaiuliza hivyo? Kuna tonsils imekuletea shida, alafu unakuta daktari anakuuliza hiyo swali. Umeitapika? Nimeiulizwa hivyo mimi na mimi na wakati nimetapika sijui nasikia nikiwa na tonsils. Hata nilikuja kesha hapa nikaondoka mapema. Ambia tonsils. Nilikuwa nimekunywa juice. Unajua hii birthday ya watoto nayo. Kakuta juice kwangu, juice iko na utamu hujaiona. Au hata ikiwekwa maji mingi aje, utamu hauishi. Hauishi. Ai. Sasa nikaona nitaongeza sababu ni tamu hapa ikiteremka ilikuwa tamu, ikiteremka hapa unasikia hii juice ni poa. Nikiwa na siku tatu nikaanza kusikia majoto joto, mambo mambo hapo nini nini. Nikienda wiki moja hata nimeanza ku lose weight. Nani nazidi kuombea maji nikunywe bado hakubadiliki. Finally nilikuta daktari nikamwambia daktari, mimi sikuli. Oh, Njoroge kuna tonsils, ushakunywa juice. Kaja hapa. Aliniambia nitakuduka sindano B, sindano moja lakini iko na dawa ya sindano, sijui sindano B. Kama yeye ni mtu mzima Njoroge. Si nilikuwa hapa, akaniambia akaniambia itafika. Nikamwambia hapana, ni ngumu nitapike. Nilipodungwa hiyo sindano with 1 minute. Sijui nini kiliendelea kwa tumbo, sijui ni ukisiagi gani uliingia kwa tumbo. Na nilikubali tu. Na nikaambiwa nikitoka hapo sasa masaa ingine utakula. Niliona daktari na pastor ni the same kwa mambo mengine. We daktari anaweza fanya wewe deliverance. Nilikubwa na nilitapika. Na by jioni ilikuwa masaa saa 8 na nikapona. Juice ilikuwa kibuyu sijui nimenunua mia ngapi, kitu 500 hapo 400 kama sikosei. Inatoka hivyo hiyo kibuyu fiki ya juice. Umekipata? Lakini mimi nililipishwa 800 kufanyiwa hiyo kazi. Na hiyo ukinipa juice lazima niangalie na macho yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mchungaji huwa na ndio sababu ichachi ukija ukose hasa wageni. Mgeni akija akose kujielewa akute tuko na deliverance hapa. Kuna mambo ya watu hapa wanaombewa wanaanguka. Hata nimekuta katoto kangu kanaombewa kanaanguka. Ni William eh? William siku hizi anaombewa anaanguka. Na anakubali kuanguka. Yaani William ameanguka mara tatu hiyo wiki imeisha. Ana mara tatu ama ni ngapi? Yaani anaombewa anaanguka William wangu. Yaani William wangu ana shida watu wengi. Unakuta niko na mtu mchache hajaianguka. William siku moja utaona akianguka. Mara yote akiombewa ako chini. Anaombewa na brother yake na sister yake. Yaani William huyo unaona, yeye anaanguka na anaanguka. Hapo anaamushwa. Unadhani ni pepo gani zimetoka ndani yake? Yaani amekumbukwa na Mungu. Ni anaenda anaombewa. Okay, kuna mtu anaweza sema ni venye naonaka church, lakini ulimwengu wa roho sikuuze kitu. Bwana asifiwe. Na sababu niko hapo ninawasikia tu nasema Mungu wewe uko na sababu ya mambo hii. Na hii ni moto kuzima ni ngumu. Bwana asifiwe. Ni kana kagaria tikunyagota yo. Bwana asifiwe. Kuna hiyo spiritual tap inafanyanga mchungaji akiwa mahala kama hapa anasema jiachilieni Jehova.
Nini? Kuna Mungu anakuja. That spiritual trap will work in somebody's life. Hiyo unabii ingine nikimalizia ni ule unabii ambao huwaga mnaona church. Tukisifu hapa ama tukiomba maombi, tukipata our breakthrough, tell your neighbor breakthrough. Unajua sio kanisa zote, we sio kanisa zote hu breakthrough. Na hapa mshike. Sio kanisa zote huwa zinasifu zinaweza ku break through the wall. Eni, kuna kanisa hung'ang'ana kusifu mambo yote laini zishuke zinakataa. Haleluya. When you have your breakthrough, Mungu afikiwe na sifa yenu, ni lazima ateremuke. Anapoteremuka lazima anenee watu kupitia manabii hao ambao wanaongeaga na lugha ya mbinguni, alafu inatafsiriwa. Kuna hiyo ya kutafsiriwa, lakini kuna ile mnaombaga mtu peke yake, na hapo hiyo hitaji kutafsiriwa. Lakini ya tukisifu tukiomba inakuja church hizo rai hizo au manabii zenye huwa zinatafsiriwa, na ni 1 Corinthians 12 ukiteremuka from verse 1 teremuka hadi kule 11 kote kuna mambo ya hizo gifts. Kwa hivyo nabii laini kushuka itafsiriwe ni maandiko. Eni. Haleluya. Kuna wengine wanasemanga hiyo mambo haifai, nabii anafaa kuwa na control. Pale Pentecost walipataka control. Walipoingiwa na roho hakuna mtu alijijua tena. Na ndio sababu nasemaga mnabii wa hii church anapohudumu asituangalie. Unafaa kuwa dunia hii unaongea na lugha hiyo inatafsiriwa. Sasa hiyo ni unabii. Haleluya. Huo ni unabii ambao ni wa church. Kuna unabii mwingine sasa ambao Senior Servant Grace watu hawajaielewa ni unabii wa aina gani. Mimi niko na gift of prophecy. Mimi ni nabii, niko na gift ya mimi naweza ongea na lugha ya mbingu. Okay, naweza nena na hiyo lugha na itafsiriwe. But in me na hii church ya Emmanuel, ndani yangu kuna kitu kinaitwa spirit, kinaitwa gift of, inaitwa office of prophecy. Office sio gift, kuna gift na kuna office. Office ni mahali Mungu huripoti mambo ya kanisa Emmanuel. Mambo ya kanisa Emmanuel iko na hiyo office mnaonanga, na pia iko na office spiritual. Hiyo office spiritual ndio kali sana wenye hujaiona, sababu inanikubalisha kuongea na Mungu moja kwa moja. Angalia, inanikubalisha tuongee na yeye. Sema ni grace. Hii inaitwa spiritual, inaitwa office of prophecy. Ndio ilitumika tukivuka mwaka. Si unaona ile mambo tukivuka mwaka inazidi kutokea. Si unaona kama uoni wewe? Wewe uoni hii Emmanuel mamiti yote heza imeanza kujitangaza. Tulichokikaa leo ni ile uhuru. Haya, si tuliambiwa mwaka ni mmoja. Ile miti haiwezi zaa, zina servant grace. Ile miti ni gumu kuzaa. Simeanza already kujichunga yenyewe. Already imeanza kulea. Imeanza kutokea juu na kutangaza Njoroge, tuko hivyo tuko. Tena nipa mtajionea mambo. Si waambie nipo utajionea mambo. Haya, simusalimie mwambie utajionea mambo. Nimesema hivi kutoka tuvuke mwaka, tuko mwezi wa 4 ndio tunaingia. Kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ gĩa gũciara mweri wena gĩgakorwo kĩmenyekete, ukigo mwezi wa 4 ukienda kuisha tũgakorwo twĩna riboti yothe atĩ ũrĩa kũrĩ ũyũ mũtĩ nĩ wa gũci, ũyũ mũtĩ no ũrugire gĩtheri, ũyũ mũtĩ no wĩkire atĩa? Anga ndwanyita evangelist? Si ulikuwa hapa mwaka tukivuka? Si Jehova alinena Luke 13:6 alisema aje? Mwenye kichaka akaongea na mwenye kuangalia kichaka. Hapana, na akasema kuna mti, kuna umefanyiwa kazi miaka 4, miaka mingi jameni, miaka 4 kutoka Emmanuel anzini, miaka mingi. Na wengine ambao ni miti hiyo hawakupokea mikononi mwangu, watu wamejiunga na chache, wakakuja na ukwao na mambo ya haifai, ambao kuzaa wakiwa nayo kuzaa ni gumu. Sasa hivi tunaongea na wewe, Jehova akasema, kaongea na mwenye kuangalia kichaka, mwenye kuangalia kichaka akakuwa na huruma, mwambie mwenye hii miti, tafadhali unataka tupate huu mti sababu hauzai. Na pia Jehova akasema, mwenye shamba akasema, saidi ya mti kutozaa, saidi ya kutozaa Bado unaharibu. Na spiritually unafaa kujua ya kwamba kanisa imekuwa na watu wana target kuiharibu. Tena ni ngumu kuweza kuiharibu. Hawezi, yani ni ngumu sababu mti ulikuwa hauzai. Mwenye shamba akasema zaidi ya kutozaa, yani hauzai na bado unazidi kuharibu shamba langu. Kwa hivyo kuna watu wako na uwezo wa kuharibu kanisa. Siwaambiwe nipa kutoka leo, be very careful. Haya, simsalimie mwambie you have to be very careful. Kuna watu wamesimama hapa wakasema wameona Mungu hapa, kanisa hii ni ya ajabu, ni ya Jehova. Sasa sababu sio watu wa kuzaa, ni mdomo. Tunajua kuna watu wanakulaga Mungu na mdomo, lakini kwa roho hakuna kitu. Yaani mdomo unaweza sema yote, lakini inside heart there is nothing. Mwenye shamba akasema sasa huu mti ama mwenye kuangalia shamba kaambia mwenye shamba, huyu mtu inasema uweza na iwezekani, ni upe mwaka mmoja. Sasa shida ya watu wengi spiritually ni kuhesabu muda wa Mungu kama muda wa duniani. Hapana, Mungu aliposema amepeana 2025 mtu wote wa kuzaa, mimi nilianza kazi ya Mungu immediately. Kutoka Januari nimeinua maibada mingi sana hapa na nimekuwa nikifanya kazi ya Jehova, sio tu hapa, mpaka kule katika branch zetu. Nimetembea tembea hapa na pale, haswa kanisa yetu ya Gako nimetembea pale na nimekuwa nikifanya kazi hapa na pale. Haleluya. Nimepeana mkate wa Bwana hapa, nimefanya shughuli, nimekuwa nikihubiri hapa sade nyingi, nikisaidiwa na wengine. Haleluya. Kwa hivyo tena nipa tunaingia mwezi wa 4, msalimie baba, tunaingia mwezi wa 4. Na umwambie mti wenye hauwezi zaa, mwambie hivyo, mti wenye hauwezi zaa. Mwambie tutaujua tu. Na mĩtĩ ĩyo ĩkwanĩkwo yothe, wanyita, okorwo nĩ kĩmũkorobia gĩtangĩciara ũkuona gĩkiumĩte gĩkĩrema, nĩ kĩromire. Na atumia metĩkĩrie kuna ngũha. Kĩmũkorobia. Kĩmũtĩ kĩu kĩrĩgĩtwo kĩmũtimũ gĩtangĩguna mũndũ. Haya, ngai, na nĩ kĩromi. Haya, hiyo ingine ni mshugwa. Yaani you angalia. Ni utabaki tu na ile kastori ka ne kaine mai. He. Unajua Emmanuel iko spiritually uliambiwa hapa na secretary wenu. In church spiritually kuna mahali Mungu ameiweka. Sasa baba hujaiona utajionea Emmanuel tena nipa nikuona maundu. Hoi mwe mwe ona ndo kwa ngoma unaona we unaona watu wa kwa setani huko mamenya tuli othe. Anga ndũranyita zini zangu. Nona andũ arĩa magathiĩ kwa ngoma. Ndũgathiĩ gwetera gĩkero kĩmete na njĩra nene. Ũkũmamenya no mwĩhoko thambu ĩno. Nĩari ndĩngĩciara, yani evangelist Julia. Ndũkamenya na kũu igũrũ. Dunia hii tu ndio utajulia, ndio utajua ama utafahamu ya kwamba nang'ania matiwa matu-inĩ. Rĩu nawe wamenya rĩ, hĩndĩ yaku ya kũmenya atĩrĩrĩ, we mũrimũ nĩ wambukicana, we kivyako, ng'ombe yake mtu, ikiwezekana akule nyasi after 7 days arudi kwa Mungu. Kwa Mungu ni kwa Mungu, hawezi zuia mtu. Haleluya. Kuna wengine wanasema hapana, mchungaji siku hizi hapeani microphone sana pale kwa watu wote. Hapana, hai tumefika. Kama huwezi zaa, nione ukizalia hapo umekaa chini, ni hapa utazalia. Ni hapa. Nadhani si wewe, mimi najua unaweza simama hapa uniambukishie washirika wako mambo mengine sio mazuri. Kwa hivyo you have lazima hapo ukiwa umekaa chini ushinde men na ushinde na ushinde men, wanaume ung'ang'ane na wao, watu dunia hii ung'ang'ane na wao mpaka utokee useme, mpaka Mungu aniripotie. Ndio Bwana alipotia mimi fulani aende kiwango kingine, fulani aende kiwango kingine. Haleluya. Na ni kung'ang'ana, mwingine tutang'ang'ana, pale nipa kuna kung'ang'ana sana. Simsalimie hivyo mwambie kuna kung'ang'ana, lakini Jehova akiwa mbele yote itawezekana. Wenye hawakuwa wameingia, ati tumesoma wapi? Tumesoma 32 what? Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, Maana umeshindana na Mungu, umeshindana na Mungu. Imagine ukiingia kiwango ya kushindana na Jehova. Kushindana na Mungu ni kusema wewe, nikuulize swali. Wakati mwani nimesikia hapa Mungu akiniambia fanya kitu fulani. Ni wakati umesikia akisema niende crusade mimi? Umesikia akisema nifanye hivyo? Umesikia akisema wekelea mtu mikono? Ni kibao unakutaka kimeandikwa pale. Hiyo mambo ya kushinda nikiambiwa na Mungu mambo sitaki. Akili ya mchungaji Mungu anasema hapana. Unafaa kuwa mbele katika mambo ya Mungu. Sababu unajua kazi yako, ndio ndio wira wake. Ulize nipa kama anajua kazi yake. Haleluya. Do you know your work? Sasa hataki azide kuambia fanya. Anafaa kukuta kwa job unaendelea sana. Wewe wira. Kinyaliga kukohana atia. Haleluya. Sasa mimi kama Reverend wa Emmanuel Breakthrough, mimi najua kazi yangu. Kazi yangu. Yo, najua. Kwa hivyo anafaa kunikuta kazi, si kushinda akiniambia. Na hata zingine ninapopanga nasemaga kwenu nimesaini hiyo kazi, nigetha uwe na wĩra ũcio rĩu. Nasemaga kazi fulani iko mbele Jehova ameisaini. Rĩu nĩgetha wewe mwanaume sasa upigane na kazi ambayo imesainiwa tuone utaweza aje. Eni, usikubali Mungu ashinde kukwambia fanya. Wakati unasikia Mungu anakuta na kuambia omba sana, omba sana, omba sana because you are late. Weka biashara, weka biashara, you are late. Jehova anafaa akute ukifanya kitu akuongeze nguvu zaidi. Si akute mguu umelegea. Hapana, you know your work, continue doing your work. Anapokuja na kuongeza nguvu ya kufanya hiyo kazi. Anapokuja na kupeleka level nyingine. Anapokuja anafanya hiyo kitu iko Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry ndani yake saa hii. Jehova nimekuambia alipokea Disemba kitu yote haiwezi zaa, ameanza kuyani. Ni wakati wao kujua Ngai ndaragecia wakimwiguira tha wacoka mahoere kũraihu na ti mahinda ma gũtirania na ndigiri na ngombo. Reke ciambe cikare hau twambe tũrathi wĩra ũcio ũngĩ tũkwamba kũrathimwo ithuĩ. Mwĩra ũcio ũngĩ ambe arathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu wona wagĩa nguo njerũ rĩ, nĩ magakũria atĩ ndigiri nĩigakũria Ngai nguo ta ĩyo ũrarutire kũ? Nguo kama hiyo, kiatu kama hiyo. Haya, mlienda kwa TV namna gani? Hii church inaenda kwa TV, shetani apende asipende. Haleluya! Tuambie hiyo niba inaelekea huko. Sasa hiyo niba hivyo mwambie inaelekea huko. Nini? Niliona nataka gũthũkĩte mũno gũkoragwo ũkirie kwage. Wakati una kama ni kubaya kuna kuwaka karibu kuwa kuzuri. Ona ng'aragu ĩgĩka atĩa? Haleluya. Sisimame juu mahali uko na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa lazima tupende sana kusalia Jehova, na tukiwa hii dunia tujue ya kwamba Mungu anatupenda. Bwana asifiwe. Tujue ya kwamba Jehova anatupenda. Haleluya. Na Jehova anatuja. Na mwambie nipa high five, usalimie hiyo nipa high five, mwambie unaenda mbali wewe. Hii ni ukiona kwa kanisa masaa hii ni kumaanisha ya kwamba umeamua kuzaa. Haleluya. Wewe ufikiri kwa nini church ikabadilishwa masaa ikakuwa saa 3? Ndio wa kuzaa zae. Wamama ambao mko na ule wamama ambao mko na watoto. Nimeitembea hospitali tofauti hapa Kenya na nikakaribia sana mahali zile ward wa mama hukaa wakati wana expect watoto. Mimi sijaisikia ward fulani iko na kigoso ndani. Nyinyi wa mama hata ukienda pale kabla mambo ikukute mauchungu nini, si unakutaka wengine si unakutaka wengine. Umeikuta TV ya kigoso pale? Yeah? Umeikuta TV iko na kigoso? Umeikuta mama fulani ati iko na kitambaa kama hiyo yenu mmevaa kwa hiyo room, na wakati mmefika wa mambo kuingia ama kukuja, anasema inua Bwana. Hate inua Bwana, inua Bwana da. Na mwanaume uko hapo ukitaka kutukanwa vizuri, yaani ukitaka kutukanwa vizuri, elekea Thika, Ruiru ama hospitali wa mama wanapata watoto, ukubali tu ku access hiyo ward na kukanyagisha. Hata wewe na hii kora utatukanwa, utatukanwa na utaangaliwa vibaya mpaka na bibi yako kama ako pale.
Hii na unahesabiwa huna akili, unahesabiwa wewe ni mjinga. Yaani hiyo yote inaweza tokea. Hoi! Kuna mambo kuna mahali wanapiti. Sasa ulimwenguni wa roho, ulimwenguni wa roho kuna mahali inafikaga wachana na watu wewe. Tena ndivyo wakati mwingine wachana na binadamu. Wachana na binadamu, wakati mwingine wachana na binadamu. Sababu binadamu kuna mahali watakufikisha tu, angalia. Yaani binadamu wewe wakati wa kuza Daniel ndaigua kina kirathimo niĩ nĩmenyaga kĩrathimo kĩ mbere na kũigua mera nginya mĩigua na mĩigua ĩhana ya njege. Tondu once God will come anikute siko ready, ataenda tu. Sasa nitamngojea wakati mwingine mgani, ndio nimefanya bidii ya kazi yake. Fanya bidii wakati wa kuzaa, jua ya kwamba maadui ni wengi, miscarriage inaweza kuwa ukose mambo kama hayo, lakini with God unaendaga mbali. Haleluya. Siwaambie ni waniba hii baraka iko njiani, apokee na njia kubwa. Haleluya. Sababu umekubali kuzalia Jehova na masaa yake, kuaminika mambo na mambo yake, upokee baraka na uishi muda mrefu duniani. Haleluya. Nini na uweze kujua kutoka leo Emmanuel, uweze kujua mwezi wa 4 tukielekea kumalizia, Mungu atakuwa amekuonyesha kabisa ule mti hauwezi zaa, ule huwezi zaa, ule huwezi zaa. Ikiwezekana weka takuni uende nayo ukapike. Haleluya. Ikiwezekana mambo mingi wacha. Siku hizi nilisema si watu wote wakuambia Bwana asifiwe. Wacha kushinda ukiuliza watu fulani mtu amepotelea wapi, umuone church. Kama ulikuwa umezoea kumuona, alifika mahali akazoea Jehova. Hiyo ni degree na ngombo. Akomige ka. And hii church sitaki stress tena. Tena nipa no stress again. Tena sio no stress again. No stress, no stress. Ah, no, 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 no. We are going somewhere. Na kuna watu wengi Jehova akaambia Elijah, wachana wale manabii wamejichanganya. Mimi ni mkono wangu nimebakishia elfu ngapi? Ilikuwa 7,000 eh? Was it 7,000 eh? Or 70? Yeah? Ilikuwa 7,000, yeah. Bwana asifiwe. Walikuwa 7,000 ambao wamebakishwa na Jehova wamtumikie. Zima hiyo kitu alafu uanzie tena. No, inueni mkono.